Watu wa Maka Allah aliwauliza. Maka ndio mji ambao uliteremshwa wahi, ndipo alipozaliwa mtume na kapewa utume wake kwenye mji huo huo. Watu wa Maka Allah aliwauliza kwa mujibu wa aya nambari 68 mpaka 74 kwenye sura ya 23, Suratul Mu'minun. Kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afalam yadabbaru alqaula, afalam yadabbaru alqaula, hawa watu haya maneno wanayoambiwa hawayazingatii, yanaingia sikio la kulia yakatokea sikio la kushoto. Tuseme hivi, wakiambiwa haya maneno, bila shaka kauli ni wahyi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawazingatii hii Qur'ani. Am jaahum ma lam yati abauhum alawwalin, au tuseme kitu kilichowajia ni kipya, hawajapatapo baba zao waliotangulia kuletewa kitu kama hichi. Na ndiyo msemo maarufu watu wa Maka walikuwa wanasema ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, haya maneno anayotuambia Muhammad hatujayasikia kwa wazee wetu waliotutangulia. Kaja na kitu kipya, uzushi. Na Qur'ani imekuja ikapitia mtiririko huo huo, afalam yadabbaru alqaula. Sasa na sisi je, Waislamu tumezaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, tumelelewa Kiislamu, Qur'ani ndo kitabu chetu. Hivi tukikisoma hatukielewi? Tukizipitia hizi aya zake tunakuwa hatuna mazingatio? Ndo swali la msingi. Am jaahum ma lam yati abaahumul awwalin, au yamewajia mambo mageni kwao hayajaja kwa wazazi wao waliowatangulia. Am lam yaarifu rasulahum, au tuseme hawamtambui mtume wao. Kujua na kutambua ni vitu viwili tofauti, eh? Hata kwenye masala ya kisiasa mmezoea kusikia hizi kauli. Kwa mfano, unafanywa uchaguzi kwa gharama kubwa, yanatangazwa matokeo, halafu watu wengine wanasema hatumtambui rais huyo. Sio hawamjui, wanamjua, lakini hawamtambui. Hatutambui urais wake. Kwa hiyo mtofautisha hayo maneno, kujua na kutambua. Tunamjua huyu fulani na nasabu yake na kwao na historia yake, lakini hatumtambui kwenye sehemu fulani au kwenye wadhifa fulani. Sasa na hawa watu hawakumtambua huyu mtume kuwa ni mtume wa Mungu kweli, lakini wanamjua ni ndugu yao, kazaliwa kwao, na kabla hajaja na hii dawa ya Uislamu walikuwa wanamwita As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Waliridhishwa kabisa na tabia zake njema kabla hajahubiri Uislamu. Lakini alipokuja kusema nimetumwa kwenu, mimi ni mtume, hawakuutambua utume wake. Kwa hiyo inawezekana sisi ni Waislamu wa kuzaliwa, lakini hatuutambui utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapewa kitabu, hatukitambui hichi kitabu, ijapokuwa tunakijua tunakisoma, lakini maagizo yaliyomo humu hatuyatambui, tunachukua maagizo kwengine. Kwa hiyo kauliza Allah swala, kwa wanaofahamu lugha wanaelewa tawili ya masuala haya. Am lam yaarifu rasulahum, au tuseme hawamtambui huyu mtume wao. Fahum lahu munkirun, kwa hivyo wanamkanusha, wanamkataa. Hawamtambui, wanamkataa. Am yaquluna bihi jinnatun, au wanasema ana wazimu. Na yote haya wamesema Makureshi, huyo chizi msimsikilize, mwenda wazimu, mchawi, yote wamemwita majina hayo. Am yaquluna bihi jinnatun, au hivi anavyohubiri maagizo aliyotumwa wao wanamuona mwenda wazimu.
Wanasema huyu jamaa ana wazimu. Bal jaahum bilhaqi, lakini kawaletea haki. Hicho anachowahubiria ni haki. Bal jaahum bilhaqi, bali kawajia na haki. Fahum wa aktharuhum lilhaqi karihun, lakini wengi wa watu ile haki wanaichukia. Wengi katika watu ambao ndo sisi, ile haki wanaichukia. Kwa hiyo inawezekana Muislamu lakini mwanasiasa ana wadhifa mkubwa kwenye siasa zake, maslahi mengi ya maisha yake anapata huko. Akilinganisha dini na maslahi anayoyapata kwenye mambo yake, anasema dini haina maana. Kwa hivyo dini ni haki, lakini ataichukia dini itakapoingilia maslahi yake. Ndicho kilichojiri huko nyuma. Haki imekuja kuwakuta watu na madaraka yao, wakaona tukiikubali hii haki inabidi sisi tu bow down kwa huyo anayeitangaza haki, vyeo vyetu vitakuwa vimepotea, authority na power tulionayo itakuwa ni kazi ya bure. Kwa hiyo hapa hatumkubali, tutampinga mpaka dakika za mwisho, japo anachosema ni kweli. Kwa hiyo mtume kaja na alichokihubiri ni haki, lakini watu waliohubiriwa wengi wao haki wanaichukia. Na Allah akasema walau itabaa alhaqu ahwaahum, kama haki siku zote ingelikuwa inafata matamanio ya watu. Ahwaa nasi ni ile mipango yao, wanakaa vikao, wanajadili mambo, halafu mwisho wa vikao wanatoa maazimio, yanafanyiwa kazi maazimio yao. Wana vyombo wenyewe wanaita vya kutunga sharia, mabunge na vitu vingine vinavyofanana na bunge, wanatunga sharia zao, zinatoka vichwani kwa watu. Lakini kwenye dini si ziko sharia? Hata huyo mtume aliyepewa dini kaambiwa, thumma jaalnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Aya kabla ya hii zilikuwa zinasimulia hadhi waliopewa wana wa Israeli. Waliletewa mitume, wakapewa ufalme, wakaishi chini ya wahai kwa muda mrefu, na wao wakawa ni wenye kufadhilishwa kuliko mataifa mengine kwa zama zao. Lakini wakapuuza, pamoja na kwamba wameletewa mitume wakaenda kinyume na mitume, pamoja na kwamba mitume wao walipewa vitabu wakavikataa vitabu, wakawa wanakaa hivi kwenye vikao wakapanga ya kwao mipango ya maendeleo ya muda mrefu. Kwa sababu ya kupenda kwao dunia, dini wakaona ni kikwazo, inawakwaza sana, wakaiweka dini pembeni, wakawa wanatumia akili zao, falsafa zao na mbinu mbalimbali zinazozaliwa na akili za watu. Hizo ndo ahwa, akili za watu. Wanakaa wanapanga, wanabuni, alafu wanatoa vitu vinafanyiwa kazi. Walio juu wanashusha chini maazimio ya vikao vyao, inakuwa ndiyo sheria na yanafanyiwa kazi. Sasa mtume akaambiwa aende tofauti na hawa. Wameletewa mitume, hawakuwathamini mitume. Wameletewa vitabu, hawakuthamini maagizo ya vitabu, wakabuni vya kwao vipya. Akaambiwa sasa tumeondosha huko kwao utume, tumekupa wewe. Thumma ja'alnaka ala shari'ati, hatimaye tumeuondoa utume kwa wana wa Israeli, tukakupa wewe uongozi huu wa watu kwa mwongozo wa Mola wako, na tumejalia dhamana tuliyokupa inadhibitiwa na sharia maalum, kwa sababu kugovern maisha ya watu, watu hawafanani, ndo kama hivi, wengine wamepinda tangu matumboni kwa mama zao. Ili jamii ikae sawa, sharia ni muhimu kwenye society yoyote ile. Kwa hiyo na dini yetu, kwa sababu ni mfumo kamili wa maisha, umekuja na sharia. Sasa inakuwaje sharia za kitabu za Muumba ziwekwe pembeni, watu watumie sharia za viumbe wanazotunga wenyewe? Hizi zinaenda kutumika wapi?
Na zimeletwa zitawale maisha ya watu. Wale wanaofanya ukorofi, huyu kafanya kosa hili, tumieni sheria hii, muhukumuni hivi, mambo yanaenda vizuri. Sheria ipo kwa sababu yule anayepinda sheria inamnyoosha, imweke kwenye maadili, jamii iende sawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Mtume akaambiwa, thumma ja'alnaka ala shari'atin, wewe tumekujalia kwenye sharia, usimamizi wa jamii pana ya watu duniani uliopewa utaweza kufanyia kazi kwa sababu ya kutumia sharia maalum minal amri, kwenye jambo hili la dini. Dini ni mfumo na mwenendo wa maisha ya watu, unalindwa mfumo huo na mwenendo huo na sharia. Kwa hiyo fatabiha, fata sharia hizi uiongozee dini hii. Wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ambayo ni mazao ya akili za watu wasiojua haki. Yeye Mtume kaja kakuta watu wana tawala zao wakubwa, wana mila na dasturi zao, lakini kile ambacho yeye kaambiwa hakifai kakitangaza kuwa hakifai na kakisimamia kiondoke, na kile alichoambiwa ni muhimu kisimamie, hata kama watu hawakijui, kipya kigeni, hawajakizoea. Mtume ka introduce hicho kitu akakisimamia, kikafanyiwa utekelezaji wake. Fatabia, fata mwenendo huu chini ya sharia tuliyokupa. Wala tatabia ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya watu ambao hawajui haki. Ukisema mimi ni mtu mdogo, hawa watu wana nguvu, siwawezi kwa sababu ya nguvu walionayo, ninalazimika nitii kwa usalama wangu. Umefahamiana eh? Utatii upate usalama wako mbele ya watu wenye nguvu. Lakini je, ukipata salama kwa watu, kwa aliyewamiliki watu, una salama? Huna salama. Kwa hiyo Allah akamwambia, kama itatokezea kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu ukaona salama yangu ni kuobey orders za hawa jamaa, niwasikilize na niwatii, innahum, hakika ya hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatokuja kukusaidia chochote kwa adhabu ya Allah atakayokupa wewe ukimuasi. Wewe ukiwatii unapata salama, utasalimika mbele yao, maana utafanya vile wanavyotaka. Sheria zao zitakubana, zikunyooshe, ukubaliane na mifumo na taratibu zao. Lakini kuna kazi umepewa wewe, na lengo la kazi hiyo pafanyike mabadiliko, uondoe hizi dhulma, ulete uadilifu. Sasa wewe ukilemaa, hicho kilichokuwa ni lengo la kutumwa kwako hakitopatikana. Salama utaipata kwa hawa, lakini aliyekutuma atakuadhibu. Na siku ukiadhibiwa na aliyekutuma, hawa uliowaheshimu na kuwatii hawaji kukusaidia. Yaani wewe kuwa jenerali wa jeshi mwaminifu kwenye nchi yako, unapokea maagizo kwa amiri jeshi mkuu. Maagizo kama sio wewe na aliyekuagiza mnahukumiwa, mmekosea, mnaenda kwenye adhabu. Aliyekutuma kazi hana uwezo wa kuja kukutetea akasema huyu kazi alizofanya alikuwa yuko sawa, kwa sababu kafanya kwa mujibu wa taratibu zetu, sisi ndo tulivyomwamrisha, kwa hivyo hana kosa. Kama kosa ni letu sisi. Unafikiri kuna jasiri atakayekuja kumtetea mtu siku hiyo? Sasa wewe tumwa kazi batili zinazopingana na maamuzi ya Muumba, halafu utabaki salama duniani. Na pengine ukiacha hiyo kazi au ukifanya departmental transfer, umehama kwenye idara fulani kwenda idara nyingine, wanakuandikia good certificate of competence. Yani unapata cheti, huyu ni mtumishi mzuri sana, safi kabisa, cheti kizuri unapewa. Lakini kama ulichosimamia sicho, siku ukija kuadhibiwa, waliokutuma hawaji kukutetea. Ndo anavyoambiwa Mtume, innahum, hakika ya hawa, hata ukiwatii kwa kutafuta salama mbele yao, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakuja kukusaidia chochote kwenye maamuzi ya Allah atakayoamua kukuhukumia weye.
Hawaji kusema huyu mtu alikuwa mwema, msafi, mwaminifu, mpenda amani na vitu vingine kama hivyo. Alichofanya ni sawa kwa sababu ndivyo tulivyomwagiza. Nchi yetu, serikali yetu ndo ilivyokuwa inataka. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuja kusema hivyo kwa Allah. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'dhin wallahu waliyul muttaqin. Elewa, wanaofanya dhulma, wanaodhulumu nafsi zao kwa kuiwacha haki wakaishi kwenye maisha ya batil, wanafaa waburuzane wenyewe kwa wenyewe tu, achana nao. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi wa watu wacha Mungu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ndo uwe mwalimu wa ucha Mungu, wacha Mungu wote wakufuate wewe, sio wafuate wengine. Kwa hiyo taa kwa mtume ni lazima, na ulazima wake ni sawa sawa alipokuwa yuko hai na sasa hivi kafa. Kumtii mtume ni faradhi au ni lazima, na taa yake ni sawa sawa alipokuwa yuhai kwa waliyeishi naye na baada ya kufariki kwa wale ambao hawajamuona. Kama ni mu'min lazima amtii mtume. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimkiniki kwa muumini mwanamme wala mwanamke, Allah na mtume wake wakishaamua jambo, muumini awe ana khiari kulikubali na kutokulikubali. Na kwenye sura ya 4 pia Allah amesema, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Enyi waumini, kuweni watiifu kwenye maagizo yote ya Allah na kuweni watiifu kwenye maagizo yote ya mtume wake aliyemtuma kwenu. Taa, tamko la taa limeambatishwa na Allah na mtume. Atiu llaha wa atiu rasula. Hapo hakuna nikitaka au nikiweza, unatakiwa utii. Kama mu'min, wameitwa waumini. Ya ayuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula, enyi waumini mtiini Allah na mtiini mtume. Wa ulil amri minkum. Hapa wa ulil amri minkum halikurudiwa lile neno atiu, sio kama limesahauliwa. Hapa kuna walakin, kuna mushkil. Nimetangulia kusema taa kwa Allah ni lazima na taa kwa mtume ni lazima, lakini kwa ulil amri minkum hapa pana walakin. Ulil amri minkum, kiongozi mliyempa madaraka ya kuwaongoza awe ni muumini mwenzenu. Hii minkum wameitwa waumini, awe ni kiongozi miongoni mwenu waumini, mumchague mmoja wenu awepo kuwa ni kiongozi, na akisha kuwepo kiongozi, twaa kwake ni lazima. Lakini kwa sababu neno atiu limeondoshwa, pana sababu maalum. Anaweza akatiiwa ikiwa agizo alilotoa lina ridhaa ya Allah na lina ridhaa ya mtume. Ni muumini kama nyinyi, lakini akichemsha, akizingua kama mnavyosema, akafanya atakavyo sio atakiwavyo, hampaswi kumtii. Mtume hajafanya kinyume na alichotumwa, na haongei kwa matamanio yake kama alivyosifiwa na aliyemtuma. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haongei kwa sababu ya rai yake ya kichwani, analoliongea ni maagizo kapewa, ni ufunuo kafunuliwa. Sasa mtume ni lazima umtii kwa sababu analoliongea ni la Mola wake aliyemtuma. Lakini ulil amri anaweza akatawaliwa na sehemu ya matamanio ya nafsi yake, au akayafanyia kazi maagizo ya matamanio ya binadamu wenzake. Sasa na nyinyi kwa mujibu wa imani yenu mkasema hapa kuna mushkeli, agizo hili analotoa si halali, halitutengenezei, linatuharibia. Sasa hapa ufafanuzi wake, maneno yanayofuata ndiyo yanayofafanua hapo. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa munaye kiongozi ulil amri minkum, Pakatokezea jambo chini ya kiongozi huyu likaleta nizaa, hamkuelewana na kiongozi wenu, pakazuka jambo likawagawa watu, wengine wanaona hivi na wengine wanaona hivi, wengine wanamuunga mkono kiongozi, wengine wanamkosoa kiongozi. Pakitokezea hicho kitu ambacho ni jambo la kawaida kwa binadamu, pakitokezea mzozo wowote ule wa kijamii, farudduhu ila Allahi warasuli, mzozo huo utatueni kwa kuutafutia ufumbuzi kwenye kitabu cha Allah au kwenye rekodi ya uongozi wa mtume wenu. Tunasema ni Qur'ani na Sunna. Sunna ndio ile rekodi ya uongozi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo kama hili mtume alikatoa agizo gani? Au linalofanana na hili linachukuliwa hatua gani? Huko mtapata tu ufumbuzi. Qur'ani pia inasema wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, hakuna chochote mtakachohitilafiana kwenye mazingira yenu ya kijamii isipokuwa hukumu yake kwa Allah ipo, mtaikuta tu. Itabaki kuwa hamuijui, lakini ipo. Kwa hiyo faruduhu ila Allahi warasuli, mkizozana mzozo wenu ujadilini kwa kutumia aya za Allah na mwenendo wa mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Huu ndo utaratibu mnaopaswa kuenda nao. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndio bora kwenu na ndiyo ta'wili bora ya mambo yenu yanayozuka kila siku, kutokufahamiana au kutokea jambo geni jipya. Fanyeni utaratibu huo. Hili gumu kuwezekanwa kwa sababu ya hizi aya za Suratul Mu'minuna nilizozinukuu hapa. Bal jaakum bilhaqi, huyu mtume wenu kaja kuwaleteeni haki, kaja na haki kwenu. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini nyinyi wengi ile haki mnaichukia. Likizungumzwa la dini hapa watu wanasema sasa inakuwaje? Hapana, haiwezekani, hiyo hatuikubali. Sasa watu kuwa na chao walichokipenda kilichowaweka mjini, dini ikaja ikawavurugia. Hapa dini inaingia mashakani kwa watu hao, wanakuwa wanaichukia na hawakubaliani nayo. Wengi wa watu haki wanaichukia. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, kama Allah angeachia haki ifuate matamanio yao, yani hawa viumbe wangu nimewapa akili, watakapoona hili nililoagiza mie liko tofauti na uwezekano kwao, basi wafanye lile ambalo linawezekanwa. Akili zao zipewe hadhi ya kwamba kama kuna jambo kwenye dini wao wanaliona gumu, ni waachie wafanye litakalokuwa rahisi. Ndio hiyo ahwaahum. Kama haki iliyoshushwa kutoka mbinguni ingeliachiwa ifuate matamanio yao, la fasadati samawati wal ardh, mbingu na ardhi vingeharibika. Yani angalia tu watu uwezo waliopewa, mateknolojia walionayo, mikombora wanayotengeneza, wataharibu vya ardhini mpaka vya mbinguni wataharibu. Lakini wamewekewa utaratibu, lazima waishi kwa utaratibu waliopangiwa, sio kwa akili zao. Sasa hilo gumu, mnasemaje? Gumu kwa sababu wewe bwana unataka uwe milionea. Biashara ya haraka haraka siku hizi inayotia pesa kwa muda mfupi, pombe. Wewe tunakujia shekhe, wewe si Muislamu, hapa umeweka baa kwa nini? Wakati kila siku unaingiza millions pale ndani, unalaza milioni 3, milioni 4 kwa kutwa. Utamsikiliza shehe gani akwambie pombe haifai? Hoja yako itakuwa sinywi mie ati sinawauzia makafiri, wao hawajaharamishiwa. Utakuwa wewe na hoja nyingi, kumbe pale matamanio yako yako sehemu unayatetea. Mefahamiana vizuri eh? Hiyo ndo mifano hai. Watu wana madanguro, ma night clubs, umekula kila maasi yanafanyika, lakini nasema hawa wanaofanya maasi wakuja tu.
Wanatoka Kenya, wazungu na nani. Hawa sio kosa kwao kufanya, ndo washazoea, ndo nimewajengea hii nyumba, we unaingiza pesa pale. Kwa hiyo ni Muislamu, hushindwi na hoja, lakini unalolifanya ni kosa, lakini hukubali kuambiwa hili kosa. Unalofanya lina madhara, lakini we hukubali kuwa hili lina madhara, unaona lina faida kwa sababu unakusanya pesa nyingi. Wengi kati yetu haki tunaichukia, lakini Allah anasema kama angeliiachia haki izidiwe au iongozwe na matamanio ya watu, la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna, zingeharibika mbingu na ingeharibika ardhi na viumbe walioko mbinguni na ardhini wangekuwa mashakani. Lakini mmepewa nyinyi jukumu la kusimamia dini, dini ndio ilete maisha mazuri kwa watu. Bal atainahum bidhikrihim, lakini watu tumewaletea mawaidha ya kuwasaidia. Dhikrun ni kitu cha kuendesha akili yako kichwani. Bal atainahum bidhikrihim, tumewaletea mawaidha yao, ufahamu wa kuwawezesha kumiliki maisha yao ya awali ya duniani. Fahum an dhikrihim muridun, lakini hao walioletewa dhikri, dhikri yao wanaipuuza. Qur'ani tumeiweka pembeni huko, watu wanaendeshwa na digrii zao na diploma zao na vitu vingine kama hivyo. Mwenye diploma na digrii na vinginevyo ndo anaonekana kasoma, lakini anayejua halali na haramu, dhambi na thawabu, anaambiwa mjinga. Am tasaluhum kharja, Allah anamuuliza mtume wake Muhammad, am tasaluhum kharja, au kuna tozo unawatoza hawa kuingia kwenye dini? Kwenye Uislamu kuna kiingilio, mtu hutozwa pesa fulani, yani bure, aje mtu asome, asikie, afahamu, aboreshe maisha yake, hataki. Na Allah anauliza ili swala, sio kwamba hajui, hapa anajua huyu mtume wake anajitolea tu, ye mwenyewe anashindana njaa siku nyingine, anasifiwa mpaka kwenye maulidi, wakana yasibu ala batnihi alhajara min aljui wakad utiya mafatiha alkhazaini alardiya. Alikuwa mpaka siku nyingine anafunga jiwe tumboni aweke uzito hapa, ana njaa hajala, na kapewa hazina za ardhi zote, awe tajiri, akakataa. Sasa je, hawa watu kuja kwenye dini kuna ada fulani unawatoza? Am tasaluhum kharja, au unawataka tozo au kodi au kiingilio? Fakharaju rabbika khairun, tozo inayotoka kwa Mola wako ndo bora. Hiyo ndo mtu mwenye akili aitafute hiyo. Wa huwa khairu raziqin, kama suala ni riziki, Allah ndiyo mbora wa kuruzuku. Hakuna kiumbe aliyemweka hapa akamkosesha riziki yake. Allah ndiyo mbora wa kuruzuku. Wa innaka latad'uuhum ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unawaita hawa watu kwenye njia iliyonyoka. Fanya kazi kama ulivyoagizwa. Balligh ma unzila ilaika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, fikisha ulichopewa, ukifikishe kwa watu. Kama hutofanya hivyo, unafutwa katika waliofanya kazi ya Allah ya kufikisha ujumbe wake. Kama hukufanya hivyo, utaambiwa hujafikisha ujumbe uliotumwa. Fikisha kila ulichotumwa, usiseme hiki kwa mazingira ya sasa na kwa watu wenyewe walivyo, siwaambii. Kwa hiyo mtume hakuficha chochote katika alivyoambiwa aseme. Vingine vya hatari kabisa alikuwa anavisema. Kwa hiyo nasema dawa ipo, lakini chungu. Nadhani nimefahamika, eh? Nimesema leo nizungumze kwa ufupi. Kwa hiyo ni kwenda tu aya inayoweza ikafinalize maneno yote niliyoyasema, labda ni aya ya 24 kwenye sura ya 8. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Enyi waumini, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi, muitikieni Allah, walirasuli, na muitikieni mtume aliyemtuma. Kuitika tunafahamu sote, ukiitwa unaitika, ukiagizwa utekeleze, ndo maana yake. Kwa hiyo kama waumini, istajibu lillahi walirasuli, muitikieni Allah na mtume, idha daakum lima yuhyikum, pale wanapokuiteni kwenye linalowapa uhai, jambo litakalokupelekeni kwenye uhai mzuri, maisha ya fahari ya amani, watakuhubirieni Allah na mtume wake, wakikulinganieni kwenye jambo linalokupelekeni kwenye uhai wa milele, nyinyi muitikie, msiwe wabishi. Waalamu, na mfahamu kwamba anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah anakuwa anapima hizo amali zenu mnazofanya, na mahala anapopimia amali zenu ni baina ya mtu na moyo wake. Baina almar'i wa qalbihi, baina ya mtu na moyo wake. Tunapohimizwa amali zetu tufanye kwa ikhlasi, iwe unafanya kwa ajili ya Allah kweli, sio kwa mazoea. Kwa hiyo mkifanya mambo yenu ya amali za kheri, mfanye kwa ikhlasi, Allah ajue hasa mja wangu huyu jambo hili kanifanyia mie. Ukilifanya kwa mazoea tu, hujamkusudia Allah, huna nia nzuri, utakuwa umefanya lakini halikukubaliwa. Mfanye hasa kwa ajili ya Allah, na mjue Allah anakagua amali zenu baina ya mtu mtendaji na moyo wake. Huku kwenye moyo kakusudia nini, ana lengo gani, nia yake nini? Ndio maana amali zote tunazofanya tunaambiwa nia ni nguzo. Ukitaka kusali utie nia, ukitaka kufunga ulale na nia, unataka kutoa sadaka unuilie kile unachokifanya. Pale ndo Allah anapokagua hicho ulichokifanya. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na mjue leo mpo duniani, lakini kuna siku mnakusanywa mbele yake nyote. Wa annahu, na hakika kwamba ilaihi tuhsharun, siku moja kwake mbele yake mnakusanywa. Kwa hiyo mpo leo hapa, munayoyafanya hapa muyafanye kwa namna ambayo yatawasaidia huko mbele. Wattaqu fitnatan, na jengine kuambiwa mumuitikie Allah na mtume wake ni kwamba hamkufanya hivyo, pana kuja kutokezea matatizo. Kwa hiyo muyaogope hayo matatizo. Wattaqu fitnatan, ogopeni fitna ambayo kwa kutokutii kwenu, kwa kutokuitikia kwenu maagizo ya Allah na mtume kutakuja fitna, lakini muiogope hiyo fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ikija fitna hiyo haitowasibu waliodhulumu nafsi zao peke yao, itachanganya wote, wazuri na wabaya. Idha nazala albalau ya ummu salih wa talih, balaa ikija inachanganya wote, wazuri na wabaya. Kama kuna upembuzi utafanyika huko baadaye, lakini balaa duniani likija, kama yale mnayoita natural disasters, adhabu ya Mungu, lakini nyie mnaipa majina tu ya kupunguza makali, nasema natural disasters, majanga ya kimaumbile. Wakati mwingine yanakuwa ni adhabu, maangamizi, maafa yanatokea. Sasa wattaqu fitnatan, muitikieni Allah na mtume wake ili msalimike na fitna. Ogopeni fitna ambayo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ikija haitowasibu madhalimu miongoni mwenu peke yao. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na mfahamu Allah ni mkali wa kuadhibu, yani ana adhabu zake nyingine ndogo ndogo huzileta hapa hapa duniani kabla ya kiamani. Na kasema Allah, wala nudhiqannahum min adhabil adna duna aladhabil akbari laallahum yarjiun, tutawaonjesha watu adhabu ndogo ndogo za hapa duniani kabla ya hiyo adhabu kubwa ya kudumu ya akhera. Kwa hizi adhabu za duniani inakuwa ni punishments tu, wamefanya mistake wanapewa adabu kidogo, laallahum yarjiun. Malengo ni kwamba labda watazinduka, warudi, wafate utaratibu. Kwa Watatubia, wataomba msamaha, watajirekebisha, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo uwezekano wa kukubaliana Waislamu tuishi Kiislamu upo, lakini kuwepo kwa uwezekano huo ngumu ngumu kumeza, wanasema watu wa mjini.